Niko mbele zako Bwana, nisikie. Oh, nakuhitaji sasa.
Wewe peke unatosha, kusifiwa, kutukuzwa. Pokea ibada yangu, oh Yesu, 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 oh yeah. Ninakupenda, haleluya, ninakupenda, ninakuabudu, ninakuabudu, Yesu.
Atukuzwe Yesu sana. Nianze kwa kumshukuru Mungu kunipa tena nguvu, afya, uzima, uhai na kukujalia na wewe pia. Na nimshukuru Mungu pia kwa fursa hii tena ya kualikwa Arusha Road KKT kwa mara nyingine. Mimi sio mgeni jamani, si ndio? Yes, hii sijui ni mara ya ngapi. Nadhani hii ni semina ya labda ya 4 kama sio ya 5. Kwa hiyo ugeni ulishaisha. Nimshukuru sana mchungaji, kiongozi na mwenza na kamati zao ambao waliridhia kwamba huyu bwana mdogo aje tena kwa baraka usharikani. Kwa hiyo tutakuwa na juma la mafundisho kuanzia leo. Amen. Tukitafakari somo nimeliita kumiliki nchi kwa kanuni za uchumi wa mbinguni. Kumiliki nchi kwa kanuni za uchumi wa mbinguni. Tuseme wote kumiliki nchi. Na nimelipenda namna lilivyolala sambamba na majira ya Pasaka, ili tuweze kuona muunganiko uliopo, kati ya kifo cha Yesu msalabani na ukombozi wa uchumi wetu. Kama tulivyosoma kwenye Wakorinto wa pili, alifanyika maskini kwa ajili yetu tukapate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo tutaangalia dhana yote ya kumiliki nchi na mali zilizoko ndani ya nchi. Hakuna neno uchumi kwenye Biblia, lakini uchumi upo na Mungu imempendeza tulitazame hilo kinabii kabisa zamu hii kutokana na majira ambayo tunayaendea. Atukuzwe Yesu sana. Nimebeba ujumbe wa kinabii. Mimi sio nabii, lakini the kind of message, ujumbe niliopewa for the first time nimeuita ujumbe wa kinabii kwa sababu unaongea kuhusu yajayo, namna ambavyo Mungu ataruhusu mtikisiko wa kiuchumi duniani na namna ambavyo anataka sasa sisi watoto wake tuweze kuwa sustained au tuweze kusalimika. Narudia, namna ambavyo kutatokea mtikisiko mkubwa wa kiuchumi duniani na Mungu anataka sisi watoto wake tupite salama. Iko namna. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndio ujumbe wangu kwa juma hili. Kwa hiyo tutauangalia uchumi wa mbinguni in relation na uchumi wa duniani na kusudi lake, ile totality kwa ujumla. Kwa nini Mungu anataka wewe umiliki nchi?
na rasilimali zilizoko ndani yake. Umefanikiwa naona. Ubarikiwe. Safi. Tulikuwa na challenge kidogo ya somo langu na kompyuta yake. Twende slide ya pili, tusome wote slide ya pili. Tuwekee namba 2. Tusome Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza 26 28. Apewe sifa Yesu. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Tuseme wote, tukatawale. Alafu akaanza kuorodhesha hapo chini rasilimali zilizoko ndani ya nchi tunazotakiwa kwenda kuzitawala. Anasema samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu kiendacho juu ya nchi. Anaongelea wanyama sasa. Mkatawale nchi yote pia. Nchi yote, tuseme wote, nchi yote. Kwa hiyo somo letu ni kumiliki nchi. Mstari wa 27, Bwana Mungu akaumba mwanaume na mwanamke akawaumba. 28, kisha akawabarikia. Kisha akawabarikia. Hicho ndio kitovu cha ujumbe. Akawabarikia. Alafu akawaambia zaeni mkaongezeke mwende kuitisha nchi na kuitawala. Kwa hiyo hauanzi na kutawala nchi. Unaanza na kugain kwanza kibali. Akawabarikia. Hicho ndio kinakupa wewe ushindi unapokwenda kulima, unapoenda kufuga, unapoenda kutengeneza, unapoenda kupika, unapoenda kupamba, kufuma, unapoenda kusoma, unapoenda kuanzisha mradi au biashara. Haianzi tu na kuwahi kule nje. Kuna kibali unachopata kwanza ndio unaenda nje. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Somo la pili tulilosoma Mwanzo sura ya pili. Twende. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Kama unaweza kwenda na mimi fundi mitambo, ni slide. Fungua wewe Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 na mstari wa 5, au labda anaweza kutokea ubaoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari mzuri kweli na unafaa kabisa kwa sehemu hii tunayoiongea. Neno la Mungu linasema namna hii. Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 na mstari wa 5. Twende. 1 2 3. Siku ile Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haikuchipua bado, kwa maana Bwana Mungu alikuwa, kuna sababu mbili. Moja, hajanyesha mvua. Mbili, hakuwepo mtu wa kulima ardhi. Kwa hiyo kama Mungu angeruhusu mvua kunyesha wakati dunia haina mtu, Eden isingekuwa bustani, ingekuwa pori. Na Mungu hakutaka Eden iwe pori ambalo vitu vinaota bila mpangilio. Mungu alitaka Eden iwe garden. Tuseme wote garden, bustani. Kwa tofauti ya pori na bustani ni kwamba bustani vitu viko kwenye mpangilio, organization. Kwa hiyo kwa sababu hakukuwa na management, hakukuwa na usimamizi, Mungu aka withhold mvua, akazuia mvua.
Hiyo ndio kusema mtu wa Mungu asipojifunza kumanage mambo yake, kuna baraka hawezi pewa. Kwa hiyo Mungu atazuia baraka, Mungu atazuia mafanikio mpaka aone una uwezo wa kumanage, una uwezo wa kusimamia, na kiwango hicho cha mafanikio hakitakupeleka puta, kikakupeleka vibaya. Hapo katikati ya wiki tutakapokuwa tumefika kwenye pointi ya tatu, nitakuonyesha mstari kwenye Wagalatia unasema ukiwa ndani ya Kristo unakuwa mrithi wa baraka zote za Ibrahimu. Lakini mrithi akibaki mtoto, mali zake zinakuwa chini ya usimamizi wa wafanyakazi wa mzee. Kwa hiyo Mungu akiona hujakuwa kiroho inavyotakiwa, atazuia kiwango fulani cha baraka maishani mwako kwa sababu ya level yako. Yaani kama una baiskeli husalimii jirani, utapewa Suzuki. Una genge, unakosa ibada ya katikati ya wiki, utapewa supermarket. Kama huwezi kutoa zaka ya genge, utatoa zaka ya supermarket. Kwa hiyo Mungu anaangalia, anasema malaika huyu mwacheni hapo hapo alipo. Hata akiombewa mpaka machozi ya rangi, huyu mwacheni hapo kwanza. Yaani tunapozuia ndio tunampenda huyu. Tukimbariki zaidi ya hapa, si ajabu tutampoteza. Heri afike mbinguni na baiskeli kuliko aende jehanamu na Prado. Kwa hiyo Mungu anazuia mvua kutokana na uwezo wa mtu wa usimamizi. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Okay, lakini main point haikuwa hiyo. Hiyo nimechepuka tu. Point ni kwamba hebu twende mstari wa 15. Mstari wa 15. Kwa sauti. 1, 2, 3. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka, okay, ili ailime na kuitunza. Mstari wa 7 unasema akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Nimeuruka. Mstari wa 15, Mungu akamweka huyo mtu kwenye bustani ili afanyeje? Alime. Okay, kwa hiyo kulima, kufanya kazi sio matokeo ya dhambi. Tulitakiwa kumbe kufanya kazi kabla hata dhambi haijaja. Yaani tuliumbwa kufanya kazi. Mungu akamweka mtu kwenye bustani ili alime. Sasa kumbuka, hakukuwa na mche wa kondeni wala mboga kwa sababu binadamu hajakuwepo kulima. Haleluya. Okay, binadamu alipokuja akalima, tunatarajia kwamba dunia ikachipusha nini? Miche na mboga. Mstari wa 4 na 5 unasema siku ile Mungu anaumba mbingu na nchi hakukuwa na mche, kwa sababu dunia haina binadamu. Kwa hiyo hata Mungu akazuia na mvua. Okay. Kwa hiyo mstari wa 15, Mungu akaumba mwanadamu akamweka katika bustani ili ailime. Okay, tunatarajia sasa baada ya kulima dunia ikapata nini? Ikapata miche. Haleluya. Tuko wote mpaka hapo? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa fikiri pamoja na mimi. Fikiri pamoja na mimi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba nchi. Sema wote nuru. Siku ya pili Mungu aliumba nchi. Sema wote nchi. Siku ya tatu Mungu aliumba mimea. Tuseme wote miche. Siku ya nne Mungu aliumba jua na mwezi. Tuseme wote mwanga. Siku ya tano wanyama, samaki, ndege. Siku ya sita binadamu. Siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo siku ya tatu Mungu alipoumba miche ilikuwa ni kabla binadamu hajaumbwa. Hiyo ni siku ya sita. Miche siku ya tatu, binadamu siku ya sita. Halafu binadamu alipoumbwa akalima, Ndipo miche ikatoka. Now that is very confusing usipopata mwalimu mzuri. Biblia inasema hivi, Mungu alipoumba dunia hakukuwa na mche kwa sababu binadamu hayupo. Siku ya sita binadamu akaja. Lakini siku ya tatu Mungu aliumba miche. Lakini dunia haikuwa na miche kwa sababu binadamu hajalima. Siku ya tatu miche, siku ya sita binadamu. Okay. Baada ya binadamu kulima, tuseme siku ya saba, ya nane, ya tisa, oh, siku ya saba walipumzika. Siku ya nane, ya tisa, ya 10 miche ikatoka. Kuna miche miwili hapo, nataka uone. Kuna mche ulikuwepo kabla binadamu hajaumbwa, siku ya tatu. Alafu binadamu akaumbwa siku ya sita. Na Mungu anasema hakukuwa na mche kwa sababu binadamu hajaumbwa. Kwa hiyo binadamu alipokuja kuna miche ilikuja baada ya binadamu kuwepo. Lakini kuna miche ilikuwepo kabla ya binadamu kuwepo. Atukuzwe Yesu sana. Sasa hii ndio kusema jembe la Adam lilifanya kazi ya kufukua tu miche iliyokuwepo katika ulimwengu wa kiroho, na jembe likafanya kazi ya kuleta ile miche katika ulimwengu wa mwili. Jembe sio chanzo cha miche. Ingawa Biblia inasema dunia haikuwa na miche, lakini tunaona miche ilikuwepo katika ulimwengu wa kabla ya Adam. Tuseme wote ulimwengu wa roho. Sema tena ulimwengu wa mwili. Sasa ndio kusema hivi. Sasa nichukulie mimi ndio Adam. Nichukulie mimi ndio Adam. Nyuma yangu siku ya tatu Mungu aliumba miche. Lakini dunia haikupata hiyo miche mpaka binadamu aje alime. Kwa hiyo mimi Adam siku ya sita nikapewa jembe, nikaweka kwenye bustani, nikaambiwa lima. Kwa hiyo baada ya Adam kuna miche ikatoka baada ya Adam. Kwa hiyo kuna miche kabla ya Adam na kuna miche baada ya Adam. Ambacho nataka nikusaidie kuhusu somo hili, tuseme wote uchumi wa mbinguni, ni kwamba kabla ya jembe lazima uwe umetengeneza mazingira ya kiroho ya kufanikiwa katika kile ulichopanga kwenda kufanya katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mafanikio halisi hayaanzii kwenye jembe kwenda mbele, yanaanza kabla ya jembe. Huku nyuma Mungu akifinya huku nyuma, au huku nyuma kusipotokea favor, grace, blessings, baraka huku nyuma, hata ukiwa na jembe zuri haliwezi kupa mche, kwa sababu jembe halitoi mche. Jembe ni miundombinu inayofukua miche ambayo tayari ilikuwepo. Tuko wote mpaka hapo? Ndio maana Mwanzo 1:28 Mungu akawabarikia, ndio akasema nendeni mkamiliki nchi. Kwa hiyo nyuma ya jembe ndio kuna baraka halisi. Nyuma ya jembe ndio kuna mafanikio halisi. Sasa hiyo system hiyo nitakuonyesha michoro yake jioni. Hiyo system hiyo ndio inaitwa the heaven economy au the kingdom economy au uchumi wa mbingu. Na ndio uchumi ambao Mungu aliudesign tangu mwanzo umwendeshe mwanadamu duniani, ili mwanadamu aweze kustawi na ili mwanadamu aweze kuwa chombo kizuri cha kumsifu na kumwabudu Bwana. Hebu fungua Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sasa hapo nakumegea sababu, na kumegea kwa nini uchumi au kwa nini kumiliki nchi na rasilimali zilizoko ndani yake. Ziko sababu 10. Nitakupitisha haraka haraka jioni kwenye utangulizi. Why rich na kwa nini ujifunze mafanikio kanisani. Ziko sababu kubwa 10. Lakini kwenye utangulizi huu nataka ninyofoe ile ya 5, sababu ya 5.
ambayo ndio nitakushirikisha kulingana na majira ya Kwaresma tulionayo. Umefika Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Twende mstari wa 47 na mstari wa 48. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 47 na ule mstari wa 48. Kwa sauti zenye uhai na ushindi, 1, 2, 3. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Tuseme wote, wingi wa vitu. Sema tena, wingi wa vitu vyote. 48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana Mungu juu yako kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Kiswahili cha kisasa amesema na kwa umaskini wa kutisha. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata utakapokwisha kuangamizwa huko huko kwa adui yako. Sasa angalia mstari 47. Haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo katika wingi wa vitu nilivyokupa. Okay, tuigeuze juu chini. Nimekupa vitu vingi ili unitumikie kwa furaha. Haleluya. Tuseme wote, wingi wa vitu. Sasa huo uko katika nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu niwekee Kumbukumbu sura ya 8. Kumbukumbu sura ya 8. Mstari wa, tuanzie mstari wa 7. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 7. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 7. Twende kwa sauti. Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuingiza katika nchi nzuri. Angalia sasa vilivyoko ndani ya nchi. Nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vinavyobubujika katika mabonde na milima. Tuendelee. Nchi ya nini? Ya ngano. Nchi ya nini? Mizabibu. Nchi ya nini? Mitini. Hivyo vyote unatakiwa kuvimiliki. Nchi ya nini? Mikomamanga. Nchi ya nini? Mizeituni. Sasa hizo zote zimekaa Kiarabu. Kiswahili, nchi ya mihogo, nchi ya viazi, nchi ya mahindi, nchi ya maharage, nchi ya ndizi. Ukienda kule Mererani ni nchi ya Tanzanite, kule Mwadui ni nchi ya almasi, kule Geita ni nchi ya dhahabu, ukienda Ngorongoro ni nchi ya twiga, tembo, zebra, lion. Nimekupa nchi imejaa rasilimali. Kwa nini? Ili unitumikie kwa furaha. Kwa hiyo kuna connection, kuna direct relationship kati ya uchumi na ibada. Kutumika kwa moyo wa furaha, kumwabudu Mungu ukiwa umemiliki nchi na umepata mahitaji na matakwa, ili saa ya ibada ikifika usio unawazawaza. Ndio maana Mungu alienda ibadani jioni kwenye bustani ya Edeni. Ibada haikuwa asubuhi, ilikuwa jioni. Nataka asubuhi ukalime, nataka asubuhi ukachakarike, nataka asubuhi ukatembeze watalii, nataka asubuhi ukafungue duka, nataka asubuhi ukatoe ng'ombe, nataka asubuhi ukachonge, ukakate, ukapike, ukapambe, ukafume. Ikifika jioni funga mahesabu. Ukija ibadani uko loaded. Sio unakuja ibadani unawaza kodi ya nyumba, ada ya mtoto, bili ya umeme. Kwa Mungu hakutaka ibada itoke kwenye moyo wenye wasiwasi. Ndio maana alikuja jioni, jua limepungua makali yake. Ndio ilikuwa desturi yake katika bustani ya Eden. Atukuzwe Yesu sana. Lakini major point nilitaka uone why, kwa nini kumiliki nchi. Utashangaa kwamba kumiliki nchi imekuja hata kabla ya ibada. Anasema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale. Hakusema wakaombe ingawa kuomba ipo. Hakusema wakaabudu ingawa kuabudu ipo. Hakusema wakahubiri ingawa kuhubiri ipo. Angalia Mungu alivyo prioritize. Nenda ukamiliki nchi kwanza. Ili unapokuja kwenye maombi jioni, nataka moyo wako wote, akili yako yote, fikra zako zote, mawazo yako yote. Sio nusu ya moyo inawaza mwenye nyumba hujalipa kodi, na nusu ya moyo inawaza mkuu wa shule hujalipa ada, alafu moyo mwingine ndio unaniwaza mimi.
Hiyo ibada sitaki. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Hivi kama huko ndani hujamaliza ada ya shule na mkuu wa shule amekuwa akikubipu tangu asubuhi, tuongee ukweli. Ukifunika macho wewe ibadani, unamuona Mungu au unamuona mkuu wa shule? Umeona sasa uchumi na ibada? Umeona uchumi na ibada? Umeona uchumi na ibada hapo? Nimekupa wingi wa vitu ili saa ya kunitumikia moyo wako uwe na utulivu. Linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda. Huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kitu kimojawapo kinacholinda moyo ni uchumi wa mtu. Si mifano hii inatosha jamani? Sasa nataka ni connect na Pasaka. Sasa dhambi ikatuondoa kwenye uchumi wa mbingu, tukaingia kwenye uchumi wa dunia, inaitwa world economy, secular economy, uchumi usio na msaada wa Mungu. Sema utakula kwa jasho. Mimi sikutaka ule kwa jasho, lakini utakula kwa jasho. Miiba itakuotea, tuseme wote uchungu. Magugu yatakuotea, tuseme wote ugumu. Lakini vyote hivyo havikuwa kwenye original plan, havikuwa kwenye mpango wa kwanza. Umejiletea mwenyewe Adam kwa kuacha kutii maagizo. Kwa hiyo kuna aina mbili za chumi zinazoendesha dunia. Kuna uchumi wa mbingu na kuna uchumi wa dunia. Uchumi wa mbingu ni wa Eden, uchumi wa dunia ni wa nje ya Eden, wa kusota, wa kuhenya, wa kupigika, wa kufeli, wa kushindwa, wa kupatwa. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Na unaona sasa Mungu hapa kidogo kidogo alianza kuintroduce uchumi wa dunia, uchumi wa mbinguni duniani. Alianza na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nitakuonyesha jioni pole pole kwa mifano, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu kuhenya, sio mapenzi ya Mungu kusota, sio mapenzi ya Mungu kupigika. Tunapoenda kumiliki nchi, iwe ni kwa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, kwa msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu akawa ndio mzaliwa wa kwanza wa kuhalalisha uchumi wa mbinguni ufanye kazi duniani. Biblia inasema akafanyika maskini kwa ajili yetu, manake akatunyang'anya umaskini wetu, akatupa utajiri wake. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo kumbe pale msalabani damu ya Yesu haikuondoa tu dhambi, damu ya Yesu haikuondoa tu magonjwa, damu ya Yesu iliondoa pia umaskini. Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye hiyo pointi ya 5, hebu niweke zile picha za msalabani kama ulizipata. Kwenye hiyo orodha hapo chini utaona kuna matone matatu ya damu. Nimeya design makusudi. Mchana nitakuwa na ubao wangu, itakuwa rahisi kujiorganize. Lakini nilitaka uone hilo kwamba uchumi ni jambo la kiroho sana, mpaka Yesu ilibidi afe kwa ajili yao, kwa ajili ya huo. Mwana wa Adam hakufa tu kwa ajili ya dhambi. Mwana wa Adam hakufa tu kwa ajili ya ugonjwa. Mwana wa Adam alikufa pia kwa ajili ya umaskini. Sasa angalia hicho nilichoweka ubaoni. Kule darasani kuna somo linaitwa seti. Haya, mathematics kanisani. Msikimbie, lakini hii ni rahisi. Hesabu sio ngumu, ni mwalimu tu, inategemea una mwalimu gani. Kule darasani wanasema if A is equal to B and B is equal to C,